Kupitia kwenu tuujulishe umma juu ya kazi ya uchunguzi iliyofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kuhusu mkataba wa makubaliano au Memorandum of Understanding kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni ya Rome Solutions Company Limited uliohusu upatikanaji wa mkopo wa euro 408 408,416 na 288 na nukta 16, takribani shilingi za Kitanzania trilioni 1 na zaidi kwa fedha zetu za Tanzania. Kama mnakumbuka, Januari 23 mwaka huu, mwaka 2020, takribani mwezi mmoja sasa uliopita, Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa agizo kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuanzisha uchunguzi kuhusu mkataba wa makubaliano uliosainiwa kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni ya Rome Solutions Company Limited. Sisi sote tunafahamu kuwa vita dhidi ya ubadhirifu wa fedha, mali ya umma pamoja na rushwa ni moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mara zote amekuwa akisisitiza uwazi na uwajibikaji kwa watumishi wa umma. Kwa kutambua hilo, ndio maana Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imekuwa ikiujulisha umma mafanikio ambayo taasisi ya wananchi, yani Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, inaweza kuyafikia katika kufuatilia ubadhirifu wa fedha, mali pamoja na rushwa katika operesheni zake mbalimbali zinazofanyika. Sasa tujikite kwenye uchunguzi ambao ndio somo la mkutano wetu leo. Ndugu waandishi wa habari, tuhuma hii inamhusisha aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola, aliyekuwa kamishna jenerali wa jeshi la na aliyekuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Bwana Tobias Andengenye pamoja na watumishi wengine wa umma wapatao 15. Kwa hiyo watuhumiwa kwa ujumla katika sakata hili walikuwa, kwa mujibu wa uchunguzi ambao tumeufanya kwa muda wa wiki kama tatu, ni watuhumiwa 17. Uchunguzi huu ulihusu kusainiwa kwa mkataba wa ununuzi wa vifaa vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1 kinyume kabisa na sheria za nchi. Fedha iliyohusishwa katika tuhuma hii kama nilivyoeleza ni takriban trilioni 1 za Kitanzania. Baada ya maelezo ya Mheshimiwa Rais, baada ya kugundulika kwamba kulikuwa kuna tuhuma hiyo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilianzisha uchunguzi mara moja kwa kukusanya vielelezo na kufanya mahojiano na watu mbalimbali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, watumishi wa serikali pamoja na makampuni husika katika makubaliano hayo. Uchunguzi ulilenga kuthibitisha iwapo kuna uwezekano wa baadhi ya watumishi kufanya uzembe kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo na kutoishauri mamlaka zao kuhusu taratibu mbalimbali za usajili wa kampuni pamoja na uzingatiwaji wa sheria ya ununuzi wa umma. Lakini swala jingine, je, kama kuna makosa ya kushawishi, kuomba au kupokea rushwa kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2017. Uchunguzi huu pia ulilenga kuthibitisha iwapo waliosaini makubaliano hayo kwa niaba ya pande mbili husika walikuwa na uhalali wa kisheria wa kufanya hivyo. Lakini vile vile uchunguzi ulijikita katika kupata ushahidi endapo je, kampuni husika zilikuwa na uhalali wa kisheria wa kuingia makubaliano yoyote ya kizabuni na taasisi za hapa nchini. Lakini swala jingine ambalo lilikuwa linachunguzwa ni je, kama kuna mamlaka, je, kama kuna masuala ya ukwepaji wa kodi zozote halali za serikali au endapo kuna ubadhirifu wa mali ya umma umefanyika.
Na swala la mwisho lilikuwa ni je, kama kuna matumizi mabaya ya madaraka kama ilivyotamkwa katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Ndugu waandishi wa habari, makosa yote hayo tuliyoyachunguza yanaangukia katika makosa ya uhujumu uchumi ambayo kisheria TAKUKURU haina mamlaka ya kuyafikisha mahakamani. Kinachofanyika ni kufanya uchunguzi, kupata ushahidi na kuandaa jarada la uchunguzi na kisha kulipeleka jarada hilo katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya Serikali ili kwa kibali chake na mamlaka aliyonayo watuhumiwa waweze kufikishwa mahakamani. Na hili ndilo tunalolieleza kwamba uchunguzi tuliofanya umekamilika kwa sehemu yote, bado sehemu ndogo ya kuweza kuweka vizuri majalada ili yaweze kufikishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya hatua zingine za kisheria dhidi ya watuhumiwa wote ambao tumewataja hapa. Tulipenda tufahamishe umma kwamba tuko katika hatua ya mwisho kabisa ya kukamilisha uchunguzi huu, ambapo baada ya wiki kama moja hivi kuanzia leo tutakuwa tayari kwa kukabidhi jalada husika kwenye ofisi husika, yani Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Ndugu waandishi wa habari, tumesema kwamba uchunguzi wetu umekamilika kwa asilimia 99.9 kwa sababu ushahidi muhimu dhidi ya tuhuma hii tayari umepatikana na kilichobaki ni taratibu za uwasilishaji wa jalada hili la uchunguzi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa imeainisha makosa 24 ambayo ni ya rushwa, ukiacha shtaka moja chini ya kifungu cha 15 ambayo inaelezea kosa la hongo, lakini mashtaka mengine yote ndani ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni makosa ya uhujumu uchumi. Na makosa ya uhujumu uchumi ni sharti yapate kibali cha Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa kwa nini mafaili haya lazima yaende kule. Taasisi yenyewe inabaki na shtaka moja tu la hongo ambalo hilo halina kuomba kibali kutoka Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo uchunguzi umefanyika vizuri, umebaini matatizo yaliyopo, na sasa tunachowaambia ni kwamba tunakamilisha jalada kulipeleka ngazi ya juu ambayo ni Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali, ili sasa yeye achukue hatua za kupeleka mahakamani, uwezo ambao Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa haina. Kama alivyosema, wako 17 watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa na kuitwa, wako majumbani kwao. Pale ambapo masuala haya yatakuwa yamekamilika kwa mujibu wa namna ambavyo mwendesha mashtaka mkuu wa serikali atakavyoona inafaa sasa kupelekwa mahakamani, watachukuliwa, wataitwa, watatafutwa, wataitwa na taratibu zingine za kisheria zitachukuliwa mahakamani. Ni mkataba ambao watu walikaa wakajadili, wakafikia mahali wakapata watu ambao wanasemekana wangeweza kuiuzia jeshi la zimamoto vifaa vile nje kabisa ya mamlaka za kisheria, kwa sababu serikali hainunui kitu chochote kama vile mtu binafsi anavyoweza kwenda sokoni akanunua nyanya akaweka kwenye kikapu akaenda nyumbani. Ipo miongozo, zipo sheria, zipo kanuni ambazo zinaongoza manunuzi ya serikali. Kwa hiyo wote waliotajwa na waliohusika walihusika katika kusaini mikataba, walihusika katika kujadili swala hili, walihusika katika kupitisha maamuzi, na hawa wote wamehojiwa, maelezo ya ushahidi wao yamekusanywa vizuri, tayari Kwenda hatua nyingine kama nilivyoeleza. Kwa hiyo kuna kusaini mkataba, kuna kushauri, kuna kutokuwajibika. Kutokuwajibika tu kwamba hapa napaswa nifanye nini. Kwa mfano, fedha hii trilioni 1 na ushee ni fedha ambayo inatosha kuwa bajeti ya wizara moja ya serikali kwa mwaka. Ni fedha nyingi sana. Sasa fedha kama hii huwezi tu ukaianzia mchakato wa kuitumia bila kufuata kanuni za namna fedha ya serikali inatoka. Kwa mfano, lipo baraza la mawaziri ambalo linamshauri rais kuhusu mambo yote yanayofanyika nchini. Hapa kuna ununuzi wa vifaa vya zimamoto, si ndio? Baraza litakiwa kwa nafasi ya waziri aombe, apeleke hoja kwenye baraza la mawaziri, baraza la mawaziri liweze kumshauri rais. Hiyo moja. Lakini lipo bunge ambalo ndio linakasimia fedha kubwa za namna hii kuweza kutumika. Lazima bunge lipitishe. Hayo pia hayakuweza kufanyika. Lakini sheria ya manunuzi ya umma ambayo ndio mwongozo mkubwa katika matumizi ya fedha za serikali katika manunuzi ya vitu vyote. Sasa hatua zote hizi katika sakata hili hazikufanyika, na ndio maana tunasema mkataba mzima ulikuwa ni batili.
Utaendelea hivyo hivyo na vifaa vitakuja.
Huu mkataba kwa jinsi ulivyo hauwezi ukaleta vifaa vyovyote kwa sababu ni batili. Ni mkataba ambao haukufuata taratibu zozote za serikali. Kwa hiyo ni mkataba batili. Cha kwanza ni kuuvunja, ni kuufuta huo mkataba. Na wahusika wa hii kampuni wameshawasilisha nia, sio nia, kuuvunja na kutokudai suala lolote serikalini kwa sababu ya ubatili mzima wa uliomo kwenye huu mkataba.